Juzi juzi tu hapa nilikuwa nafuatilia katika mitandao ya kijamii kadhia inayomhusu Sheikh Nuruddin Kishki. Nilipokuwa nafuatilia ile kadhia, nilichokigundua mimi na nilichokiona ni dhulma waliokuwa wakifanyiana. Yule Ustadhi Juma na Musoma alichokuwa anamwambia Sheikh Nuruddin Kishki ni dhulma, hata kama alikuwa anasema kweli. Kumwelezea mtu maisha yake ni dhulma, ni dhulma kubwa ndugu zangu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wafuasi wa Sheikh Nuruddin Kishki waliokuwa wakimjibu Ustadhi Juma na Musoma, nao walikuwa wanafanya dhulma, kumshutumu mtu ushoga, kumshutumu mtu mambo mbalimbali ya ajabu katika jamii yakisikika ni ajabu, nayo ni dhulma. Hakuna nilichovuna katika maelezo yale isipokuwa ni dhulma tu. Kushutumiana ushoga, kushutumiana kuchukua wake, kushutumiana dhulma, kushutumiana mambo mbalimbali ni dhulma. Wenyewe walikuwa wanaona ndiyo dini, lakini walikuwa hawajui kwamba wanadhulumiana. Faraja au jambo lile alikuja kulimaliza Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim hafidhahullah, alipomnasihi Ustadhi Juma na Musoma. Pale ndipo Ustadhi Juma na Musoma aliporudi nyuma na kuacha kuifanya dhulma. Lakini wallahi ndugu zangu katika dini ya Kiislamu, ile ni dhulma. Leo Waislamu wanafanyiana dhulma katika mitandao ya kijamii. Usije ukasema kitu usichokijua, usije ukasema kitu usichokifahamu. Kama kitu kijui kiache, na kusema kitu usichokifahamu ujue ni madhambi. Kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Kafa bil mar'i ithman. Ndugu zangu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu unachokisikia wewe kukihadithia tu ujue inatosha wewe kuandikiwa madhambi. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kwenye mitandao ya kijamii kama hakikuhusu, hukijui, kiache, sio lazima ucomment. Kufanya hivyo ni dhulma. Juzi tu hapa mitandao ya kijamii imechafuka hapa kadhia ya Sheikh Walid aliyekuwa Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kila mtu ana comment kitu akifahamu, kitu ukijui cha nini unakiingilia? Lakini lengo tu kuharibu heshima za watu, lengo tu kuharibu hadhi za watu. Nchi nyingi hivi sasa zinaongozwa kwa dhulma. Taasisi nyingi sana hivi leo zinaongozwa kwa dhulma. Ofisi nyingi hivi sasa zinaongozwa kwa dhulma. Nchi nyingi hivi sasa viongozi huwadhulumu raia wao. Taasisi nyingi sana hivi sasa huwadhulumu wafanya kazi wao. Ofisi nyingi hivi sasa zinawadhulumu wale watumishi wao. Lakini dhulma imekuwa ni kubwa zaidi mpaka katika jamii ya watu. Watu wamekuwa ni wenye kudhulumiana. Dhulma zimeingia mpaka katika majumba ya watu. Unaweza ukamkuta mtu leo analipwa mshahara mkubwa, milioni 1, milioni 2, mpaka milioni 5, lakini nyumbani kwake anamfanya kazi wa ndani anamlipa 80,000, anamlipa shilingi 100,000. Hii ni dhulma wanayofanya watu leo katika jamii tunayoishi. Ndugu zangu Waislamu, dhulma imepenya penya leo mpaka imeingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taasisi nyingi za Kiislamu leo zimetawaliwa na dhulma.
Ndani ya misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala kunapatikana na dhulma. Dhulma leo imeenea katika jamii ya Waislamu. Hivi sasa maneno haya ninayoyazungumza, kuna mtu nimeustua moyo wake kwa dhulma aliyofanyiwa. Kuna mwanamume hivi sasa anaumia katika moyo wake kwa dhulma aliyofanyiwa na mke wake. Ametafuta mali kwa mikono yake, jasho lilimtoka akitafuta pesa kuhakikisha anaendesha maisha yake, anayatengeneza maisha yake, akajenga nyumba yake, akaandaa rasilimali mbalimbali, akaja kumuoa mke wake. Lakini baada ya kupatikana tofauti baina yake na mke wake, mke amekuja kumdhulumu mume wake kwa nguvu zake alizozitengeneza katika mali aliyoichuma. Lakini pia yuko mwanamke hivi sasa analia kwa dhulma aliyofanyiwa na mume wake. Wameanza maisha ya chini, wameanza maisha ya kawaida. Mwanamke kavumilia njaa, kavumilia tabu, kavumilia matatizo, lakini mwanamume huyu alipokuwa amefanikiwa amekuja kumdhulumu mke wake. Haya yanatokea katika jamii ya watu leo. Kwa hiyo watu wanaishi kwa kudhulumiana. Ndugu zangu Waislamu, dhulma haina nafasi kwa Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anaichukia dhulma, na Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha dhulma katika nafsi yake. Katika hadithi ya Abi Dharri Al-Ghifari, hadithul Qudus, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu fala tudhalamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika ya mimi nimeiharamisha dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema enyi waja wangu, hakika ya mimi nimeiharamisha dhulma katika nafsi yangu na nikaijalia hiyo dhulma baina yenu ni haramu. Fala tadhalamu, basi wala msidhulumiane. Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza watu wasije wakadhulumiana. Hakika ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha dhulma katika nafsi yake. Ndugu zangu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiwe ni mtu unayeishi katika kuwadhulumu watu. Kuwa balozi utakayekuwa ni mtu unayewanusuru wale wenye kudhulumiwa na wale wenye kudhulumu. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayotokana na Anas ibn Malik, hadithi aliyoipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, al-Imam Ahmad katika musnad yake, al-Imam at-Tirmidhi katika sunani yake, wa ghayruhum min al-ulama al-hadith. Asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumu na mwenye kudhulumiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa namna ya kumdhulumu, ya kumnusuru huyu mwenye kudhulumiwa. Tunajua, tunafahamu vipi tunamnusuru huyu mwenye kudhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumzuia, kumwambia asidhulumu.
Kumnusuru yule mwenye kudhulumu ni kumwambia kwamba ndugu yangu, usiwadhulumu watu. Dhulma ni giza siku ya Kiyama, kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama.